Nataka nimuulize mzee Tundu Lissu hapo, uchaguzi uliopita walisema hawana imani na serikali, lakini serikali mimi nachoweza kusema haijabadilika, ni ile ile, kwa sababu mama alikuwepo yule yule, viongozi ni wale wale. Pakatokea mkanganyiko baina ya yale na COVID-19. Sasa badala ya kuingia mama, kina Lissu walienda akaongea na mama akamwamini kama rais. Je, kwa wale COVID-19 kwa nini wasiamini tena kama ni wabunge? Asante.
Karibu kujibu Mheshimiwa.
Wewe Kakaji, Jaju ndio amekutuma uulize hilo swali?
Alafu.
Hamna mzee Lissu, hamna mzee Lissu. Nakutana nao changamoto hiyo huku mtaani.
Amna, nimeona kamjadala hako ka Jaju. Nilitaka nimtumie ujumbe mwambie kwa nini huliulizi ili nikujibu.
Hamna, mimi na jaji tuko mbali sana yani, hata jaji simjui.
Yuko humu ndani, fuatilia tu utaona mtu ana mapicha ya kina Kikwete na Mwinyi na hawa watu. Sasa kwa nini mnazungumza juu ya kufanya compromise na Samia, hamzungumzi juu ya kufanya compromise na COVID-19? Jibu liko wazi. COVID-19 sio Samia. COVID-19 sio Samia. Mtu anayeweza kufanya Tanzania yetu ikapata katiba mpya ni Samia, ni huyo rais aliyeko Ikulu. Whether tunampenda au hatumpendi, ndiye anayeweza kuwezesha kupatikana kwa katiba mpya. Whether ameingia kihalali au ameingia kwa kura kwa uchafuzi mkuu, ndiye aliyeko madarakani, ndiye anayeweza kusababisha tukaenda forward au tukabaki hapa hapa au tukarudi nyuma. Nilitoa mfano, hili swali limeulizwa ulizwa siku za nyuma. Mwalimu Nyerere hakuwahi kupatana na Idi Amin hata siku moja. Aliacha kuhudhuria vikao vya East African Community kati ya mwaka 71 mpaka 77. Aliacha? Hakuacha kwa sababu Idi Amin aliyeingia madarakani kinini kwa mapinduzi ya kijeshi, na Mwalimu hated the man. Alikuwa rais wa Uganda, alikuwa anateua, anashiriki kwenye shughuli za kuendesha Jumuiya ya Afrika Mashariki. He was a fact of life. Sasa kama tunataka katiba mpya, tunataka demokrasia, tunataka tusionewe, haya makesi ya uongo yaondoke, tuna negotiate na Samia au tuna negotiate na Halima Mdee na genge lake?
Tuna negotiate na Samia.
Kama tunataka kubadilisha nchi, tunaenda kujadili COVID-19 au tunaenda kujadiliana na COVID-19 au tunaenda kujadiliana na Samia?
Tunajadiliana na rais wa nchi.
Samia, Samia.
Ndio maana kabla ya Samia tulimwambia Magufuli mwenyewe, huyu aliyekuwa anatuwinda atuue, tulimwambia Mheshimiwa Rais, tunataka tukae tuzungumze, kwa sababu Kwenye mapambano haya unatengeneza mkakati kutokana na mazingira halisi yaliyopo. Mazingira halisi yaliyopo ni huyo ambaye unadili naye ni nani. Sisi sidhani kama tunapambana na COVID-19. Ukiniuliza mimi binafsi, speaking strictly for myself, sizungumzi kama mwenyekiti wa chama, but strictly speaking for myself, mjadala wa COVID-19 is a mere distraction. Mjadala wa COVID-19 is a mere distraction. Tunajadiliana na Samia kwa sababu yeye ndiye rais wa nchi yetu kwa sasa. Ameingiaje? That is besides the point. The point is she is the one who can make it happen or who can make it not happen. Sio COVID-19.
Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu, at the same time kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusu hao COVID-19 na wengi wamekuwa wanasema kwamba let's say mkienda kwenye kikao na CCM watataka mwakubali, labda mwakubali COVID-19, mtachukua hatua zipi au uamuzi gani kuwaridhia, kuwatoa na kuwaweka wengine, au yani, naomba ungetoa ufafanuzi kidogo kuhusu hilo pia, kwa sababu nimepokea maswali mengi sana yanahusiana na hili swala unaloongelea sasa hivi.
Yes. Yes.
Naomba kidogo.
Ni maswali ya watu ambao aidha hawatusikilizi tunachokisema au hawataki kutusikiliza au hawaelewi lugha tunayoizungumza. I don't know. Kama kweli COVID-19 ni wa CHADEMA, kwa nini wanaowapigania sana ni CCM? Kama kweli hao ni wawakilishi wa CHADEMA, why is it kwamba wanaowang'ang'aniza kwetu sio wanachama wetu, bali ni wanachama na viongozi wa CCM? Kunani hapo? Kwenye swala la ruzuku tuna shida ya hela sana, ndio maana tunazungumza join the chain. Tuna shida ya hela kweli kweli, lakini tumesema hatuwezi tukachukua hizi hela kwa sababu zimetokana na uchafuzi wa demokrasia. Kuzichukua ni kuhalalisha huo uchafuzi by choice. Wanaopiga kelele sana kwamba tuchukue ruzuku, in fact sio wanachama wetu, ni wana CCM. Kuna nini? Mnanifahamu? Sisi nimesema kama tungekuwa tunataka tuwe na wabunge wa viti maalum baada ya 2020, tungesema hadharani kwamba hao mliowaapisha sio wa kwetu, wa kwetu ni hawa. But we have been absolutely clear. Tumekuwa absolutely clear kwamba sisi hatutatambua yote yaliyofanyika kwenye huo uchaguzi. Hatutapeleka majina na hatujapeleka, na hatutachukua hela inayotokana na uchafuzi huo. Kwa kitu gani hakieleweki juu ya huu msimamo? Why do we have to repeat it day in day out? Tunazungumza Kilatini? Eh? Tunazungumza Kieskimo?
Hapana.
We speak plain Kiswahili. Hatuna mbunge sisi, hatuna mbunge, hatuna diwani, hatuna mwenyekiti wa kijiji, hatuna mwenyekiti wa mtaa.
Hatuna ruzuku. Join the chain. Kigumu kiko wapi hapa? Namuona dada Rose Mayemba, labda dada Rose, kuna mahali tumekosea, hatujaeleweka sawa sawa.
Shikamoo, shikamoo makamo, na kusalimia kwanza, lakini nimeingia hapa baada ya kuona uko hapa, kwa hiyo nimeanza kufuatilia mjadala, kwao niko hapa makamo nasikiliza.
Inaelekea hatujaeleweka tuliposema kwamba hatuna wabunge. Kuna watu wanatupenda sana, wanataka tupeleke majina mapya.
No, Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ukweli ni kwamba mpaka sasa maamuzi yaliyoamuliwa na chama na Watanzania wote wanatakiwa kujua ni kwamba CHADEMA haina wabunge. Hicho ndo ambacho Watanzania wanatakiwa kukijua. Na mambo mengine mi nadhani sio mambo ambayo mimi naweza kuzungumza, lakini Watanzania wajue hiyo na wasilazimishe ionekane kwamba CHADEMA kuna vikao vyovyote wanafanya labda vya kupeleka wabunge ama kutokupeleka. Ni vitu ambavyo wanajaribu kufanya upotoshaji ili pengine kukiondoa chama kwenye leli, lakini ukweli ni kwamba msimamo wa chama ni kwamba CHADEMA haina wabunge, CHADEMA haitapokea ruzuku. Huo ndo msimamo wa chama. Kwa hiyo kama msimamo wa chama ukibadilika kupitia vikao vyenu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, watajuzwa, lakini mpaka sasa nafikiri msimamo wa chama ni huo.
Asante, mmeusikia sasa kwa Darose.
Mimi nina swali.
Tumeusikia na tumeuelewa kabisa. Shukran sana dada Rose.
Bana, nyongeza hapo, samahani, naomba nyongeza tu kwenye eneo hilo hilo.
Kuna Okay, karibu John.
Okay, asante sana. Nashukuru Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nashukuru kwamba umekuwepo hapa na umetusaidia sana kutoa ufafanuzi kutokana na spinning mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusumbua wengine katika maeneo mbalimbali, na hii itasaidia sana katika kujaribu kuweka uhalisia na ukweli wa namna ambavyo CHADEMA mnasimamia cause na namna ambavyo mnapigania nchi. So, katika eneo hilo ambalo kuhusu COVID-19, nataka kujua kwa sababu inasemekana kwenye lile kundi la COVID-19 wako miongoni mwao ambao tayari wameanza kufanya.